Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Dada ndo anayejua mpaka boxer za baba zinakaa wapi. Manake wako wa mama wako busy na kazi zao, hata kufua hizo nguo za waume zao hawafui, wanamsukumia dada. Dada ndo anakuja analeta taarifa, zile za blue zile ziko, ngoja nikuonyeshe. Anaenda anazichukua. Sasa baba nataka na zile nyekundu sijaziona mda. Zile nyekundu nishazichoma. Dada anasema nishazichoma, zilikuwa zimelaluka laluka hapa chini hivi. Wamama wenyewe mnachangia kuharibu ndoa zenu. Mko busy na kazi, mko busy na biashara, umjali mwanaume. Kuna utofauti kwenye kitabu cha tofauti ya mwanamke na mwanaume nimeandika. Mwanaume, upendo wa mwanaume na upendo wa mwanamke ni tofauti. We mwanamke ukimpenda mume wako, yani unampenda na unaweza usiwe na mtu mwingine sasa na bado ukajimwaga moja kwa moja kwa mume wako. Lakini upendo wa mwanaume kwa mwanamke una gundi nyepesi sana. Yaani unaweza ukabanduka dakika yoyote. Huwa nafananisha upendo wa mwanamke kwa mwanaume ni kama zile simu za zamani za promotion. Simu ya promotion ulikuwa hauweki line nyingine zaidi ya yule mtandao uliokupa hiyo simu. Kwa kama ni Tigo, huwezi kuweka Voda, ni Tigo tu. Kama ni Airtel, huwezi kuweka nyingine, ni Airtel tu. Hiyo simu ni ya promotion. Wanajiwekea line, wanaifunga, line zingine hazifanyi kazi. Hiyo ndo mwanamke alivyo. Akimpenda mwanaume, yani ni line yake ni hiyo moja tu ya huyo mwanaume. Ana uwezo na anaweza akakaa muda mrefu sana amembeba huyo mwanaume, kampenda kweli kweli. Lakini mwanaume ni tofauti. Mwanaume yeye ni kama zile simu za Mchina, zinabeba laini 5 kwa wakati mmoja na zote zinafanya kazi. Airtel inafanya kazi, Tigo inafanya kazi, Voda inafanya kazi, Halotel inafanya kazi ndani ya simu moja. Kwa hiyo ukizimisha laini yako, usifikiri kwamba ndo simu itazima. Inazima laini hii, zinabakia zile tatu zinafanya kazi. Ndio maana unahitaji wewe kama mke kujibidisha kuhakikisha kwamba unamhudumia mume wako ipasavyo, unachukua majukumu yako kama mke. Maji bafuni, anayepeleka maji bafuni ni house girl. Wewe unaagiza tu, dada mpelekee nani baba maji, maji ya kuoga. Baba anaenda kule anakuta maji ni ya moto sana. Sasa aisema mke wangu, haya maji huku ni ya moto sana, yani siwezi kuyaoga hivi. Naomba niletee ya kupozea. Dada mpelekee babako maji ya kupozea. Haya mama, na dada ni mtiifu. Haya mama, anabeba maji, ndoo ya maji ile, anazunguka mpaka kule bafuni. Baba naye yuko kajificha ficha, anasubiria, anajua ni mke wake analeta. Mara huyu hapa house girl. Kesho na kesho kutwa nasikia house girl mjamzito. Kwa nini? Kwa sababu baba, mtu anayemuona mara kwa mara, mtu anayemhudumia mara kwa mara ni house girl. Wamama hawajui hata maendeleo ya watoto wao. Mtoto mpaka anaumwa, mama hajui. Baba anatoka anaenda kazini, mbona nani? Mbona John namuona kama hayuko vizuri? Mama, itakuwa tu ni usingizi. Dada anasema, ana nani anaumwa, lakini leo ndo anamalizia dozi. He? Dozi? Nilimpeleka nani? Kama siku 4 zimepita anatumia dozi. Tumempeleka hospitali, alikuwa na malaria kali, alikuwa na typhoid, alikuwa na nini? Nimemwanzishia dozi, ndio leo anamalizia. Mama hana habari.
Mume anashangaa, yani kumbe mwanangu alikuwa anaumwa siku zote. Mama unasikia anazuga tu, hey, huyu mtoto naye jasiri. Yaani hata akiumwa huwezi kujua kama anaumwa. Ufuatilie. Ufuatilie maendeleo ya watoto. Ufuatilie maendeleo ya mume. Mithali 14 mstari wa kwanza. Mithali 14:1 maandiko yanasema, kila mwanamke aliye na hekima hujenga nyumba yake, bali aliye mpumbavu huibomoa kwa mikono yake mwenyewe. Jiulize, wewe ni mwanamke mwenye hekima au ni mwanamke mpumbavu? Kwa sababu wako wenye hekima watatumia kila mbinu, kila namna kujenga ndoa. Lakini wako wapumbavu ambao maandiko yanasema wataziachia ndoa zao, watazibomoa wenyewe kwa mikono yao, kwa kutojihusisha, kwa kutokumjali mume wako, kwa kutokumhudumia mume wako, utaibomoa ndoa yako. Wapo baadhi ya wanandoa, nazungumzia pesa inavyobomoa ndoa. Wako baadhi ya wanandoa wana magari, lakini wenzi wao hawajawahi hata kuyafaidi hayo magari. Wakati mwingine mke ndo kafanya biashara zake, kauza sukari boda kule sijui nini, mpaka kanunua kigari. Hiyo gari mume hajawahi panda. Wako wanaume wana magari, hiyo gari mke hajawahi kupanda. Pesa imekuwa ni kirusi kinachoharibu ndoa na mahusiano. Na ndio maana kuna wengine Mungu huwa anakataaga kuwabariki. Kuna watu Mungu akiwabariki kwenye ndoa hawataonekana tena. Akibarikiwa tu atapata wazo la mke wa pili. Kwa sababu ukiwa peke yako na mkeo kula inawashinda. Hata tu lile wazo kwamba niongeze mke mwingine, wale ndugu zetu wanaoongeza wake, akiwa hana hata hela ya kula, lile wazo tu kwamba niongeze mwingine linatoka wapi? Huyu mwenyewe hapa ananishinda. Lakini hata kwa Wakristo wakiwa hawajafanikiwa wako vizuri, wakianza tu kufanikiwa haowi. Tofauti hao na wale hawa hawaowi, ila wanaongeza michepuko. Haowi, hana cheti, lakini ana mchepuko kabisa. Very bad. Pesa, mtu akishapata pesa asipokuwa makini, shetani ataitumia pesa hiyo hiyo kukunyonga. Shetani atatumia pesa hiyo hiyo kukutoa kwenye line. Kwa hiyo itumie pesa yako vizuri. Itumie pesa yako kujenga na sio kubomoa. Pesa ijenge ndoa. Pesa iimarishe familia. Pesa isibomoe ndoa. Yuko baba mmoja nilikuwa naye nafanya kesi yake. Ni mpendwa, ni mlokole, ni mzee wa kanisa huko kwetu, kanisa fulani. Lakini yule baba yuko pale kwa transfer. Ametoka mkoani, kahamishiwa Dar. Kule mkoani kwa sababu ya watoto wanasoma na nini, kaamua kuiacha familia yake kule. Kaja Dar es Salaam, anafanya kazi weekend kidogo, anarudi mkoani. Huku Dar es Salaam kaja, kapanga nyumba, hajajitambulisha kokote, watu wanamuona kama single. Akaanza kuchumbia. Anachumbia mke wa kuoa kabisa, yani sio ile kwamba mchepuko. Anataka kuoa. Sasa huyu anaoaje na kule kaacha mke na watoto kabisa, yani sio kwamba ni hawala. Mke kabisa na watoto. Yuko huku kikazi. Sasa fuatilia fuatilia, uchumba ukaendelea. Sasa wakiwa katika harakati za uchumba, wanakaribia kulipa mahali, yule dada akaja akagundua, mtu akaja kumbonyeza kama mbona huyu mimi namfahamu huyu, kaoa. Na hawa wote ni walokole. Yaani huyu mume anayetaka kuja kuoa huku anamuoa mtu kutoka kanisa la Kipentekoste.
Na alipofika tu huko Dar es Salaam kapewa uzee wa kanisa. Kwa hiyo huku ni mzee wa kanisa, anatangaza kuoa. Kuoa mmoja wa mabinti pale. Katika kuchunguza chunguza, binti akagundua kwamba mbona nimeambiwa ana mke huyu? Akaanza kufuatilia, fuatilia, fuatilia, peleleza, peleleza, kweli. Kweli ana mke. Akamwambia bwana, nasikia una mke. Akasema bwana ndio. Yule ni mke wangu, lakini sina interest naye tena, ndio maana nakuoa wewe. No, lakini kwa kanuni zetu za wapendwa, sisi tumeokoka. Ni mpaka kifo. Unaanzaje kumwacha tena? Hujamwacha, sio kama umeachana naye. Uko tu huko, lakini ukirudi kule unarudi kwa mkeo kama kawaida. Na kwa sababu baba alikuwa na hela, alikuwa na uwezo, alikuwa ana support huyu, ana support, amemfungulia miradi huyu binti, ana maduka, ana magari. Kule nyumbani kwa wazazi wake huyu binti ametoa misaada mara nyingi, kule nyumbani anapendwa. Binti akaja kwenye ushauri, nikamwambia hapo ndugu yangu hamna ndoa. Na kweli kabisa binti akasema hata mimi nashuhudia moyoni siwezi kufanya tukio kama hilo. Kwa sababu mimi kama nitashiriki kumpindua huyu, mimi pia nitapinduliwa. Kila anayepindua atapinduliwa. Usije ukajivunia mume wa mtu. Usije ukajivunia mume wa mtu anakwambia yule mwanamke wangu yule achana naye, shazeeka, hafai, yuko hivi, anatolewa kasoro nyingi. Leo yule anatolewa kasoro, kesho wewe ndio utatolewa kasoro. Na kasoro zako zitakuwa kubwa kuliko za yule. Akamponda sana yule, lakini yule dada akasema hapana, mimi moyoni sisikii, kwa sababu nikimkubali nikaolewa naye, kesho kuna mwingine pia atamkubali, ataolewa naye na itanihati mimi. Akakataa. Akaenda kule kwa wazazi. Sasa wazazi wameshapokea misaada na nini. Wazazi wanawaambia jamani, basi nendeni mkayaamue vizuri. Wazazi nao bahati nzuri na wao wameokoka, wazazi wa binti. Sasa kijana alipoona amekataliwa huku, akaenda kijijini kwa wazazi wa binti. Akafika pale akasema, jamani, nimekuja, nimeona nyumba inavuja, nimeona nini, nimeleta mafundi wangu, tunaweza tukajenga kajumba kingine pembeni hapa ili muhamie huku. Ikajengwa nyumba ya kisasa pale kijijini, ikawekwa na umeme na tiles na vyoo vya kukaa, sio vile vya kuagizia tena, viweka kila kitu. Wakakabidhiwa wazazi. Kijana akaondoka. Akamwambia, lakini binti yenu jamani ananikatalia, lakini hata kama ananikatalia mimi bado nampenda. Wazazi wakamuita binti, wakamwambia, binti, sisi wote kweli ndio ni watu wa Mungu. Haya mambo wakati mwingine tuangalie kwa undani. Pesa, usicheze na pesa. Haya mambo tuyaangalie kwa undani. Huyu mtu kama amekuja, cha msingi hapa ni kuangalia upendo. Ana upendo wa kweli? Kama ana upendo wa kweli, hata kama ana mke, haya mambo yako toka zamani, enzi za mababu. Ah mama, lakini hii ni kwenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu ndio maana Mungu akatuwekea na msamaha. Kwamba unaharibu hapa, unakuja unatubu hapa. Nyumba ile. Fedha. Lakini nashukuru kwa sababu yule binti alisema sikubali. Na mimi nikamfuatilia sana mpaka dakika ya mwisho anasema, mchungaji, sijakubali kuoana naye, lakini nimeshindwa kitu kimoja, nimeshindwa kumwacha. Nimeshindwa kumwacha, ila sijakubali anioe. Kwa hiyo nilikuwa nazungumza wa mama, msipotumia nafasi yenu vizuri, mnafungua milango mingine. Mnafungua milango mingine ya mume wako kutekwa. Wa baba pia, msipochukua nafasi yenu vizuri ya kukaa na fedha vizuri, badala ya kujenga ndoa, fedha itabomoa ndoa.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.